Wakati wa kukupa taarifa za TV47 Matukio mengi yamechipuka, na hivi sasa mtazamaji, tunakufahamisha kwa kina zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa hizo, na ni kwamba wawakilishi wadi wanne wa bunge la Homa Bay wameondolewa kwenye kamati zao, jambo ambalo limezua malalamishi makubwa ya uonevu bungeni. Wawakilishi wadi waliotimuliwa wanadai kuwa adhabu hiyo imetokana na ziara yao kwa katibu wa usalama Raymond Omollo wakitafuta msaada wa kimaendeleo. Hata hivyo, Spika Polycarp Okombo amepuuza madai hayo akitaja mabadiliko hayo kama taratibu za kawaida za bunge. Upande wa walalamishi unasisitiza kuwa haki haikufuatwa na sasa wanatishia kuwasilisha kesi katika mahakama kuu ili kubadilisha uamuzi huo unaokandamiza majukumu yao. Wawakilishi wadi hao ni Vikins Bondo, Tony Otheo, Boaz Khiri na Pauline Omogi.
The stall has a total
To remove independent members from the committee.
And you cannot really rely purely on county government because resources are meager. Resources cannot reach the whole world at a go. And therefore, it is also an opportunity if you get to reach people from national government.
And more interestingly is that this de-whipping or discharge has been done in a manner that does not meet the clear guidelines set out in the standing orders of the Assembly and even in the constitutional provisions. This is something that even if challenged in the court of law, the court of law will agree with us that it was done in unfair, unjust, and unbiased manner.
So I want to put it categorically that one, we are moving to court to seek interpretation of the High Court. One, whether the parliamentary party in Homa Bay County Assembly has the right to discharge us as independent members from committees that we served.
Tuangazie mengine.